Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa nchini Nigeria kwa ajili ya uandaaji wa albamu yake na amekaa kule kwa muda usiopungua wiki mbili, umeona, na baada ya hapo akawa amerejea Tanzania hapa, umeona, akaflex hapa kwa muda, na baada ya siku kadhaa hivi akawa ameelekea Zanzibar kule kwa ajili ya mapumziko, lakini pia kutimiza majukumu yake ya kazi yake ya kimuziki. Ushansoma, lakini akiwa kule pia akatuahidi kuwakutanisha kwenye track moja wasanii wa Zanzibar kule kina Berry Black, Sultan King AT, umeona, kina Baby Naj, umeona, lakini pia yeye mwenyewe akiwemo ndani kwenye hiyo track ambayo hajasema ni lini kazi hiyo itatoka, umeona. So akiwa kule mara kidogo tukaona pia Diamond Platnumz naye yuko safarini kuelekea Zanzibar, na hiyo tunafahamu kwamba siku chache zilizopita Diamond amerudi kutoka nchini South Africa, umeona, ambapo naye alikuwa South Africa kwa ajili ya uandaji wa album yake na amekaa kule kwa muda usiopungua wiki mbili, wiki tatu hivi, umeona. So Diamond ametua hapa, amekaa kwa muda wa siku kadhaa hivi, na jana imeonekana tena akielekea Zanzibar kwa ajili ya kwenda kufanya umaliziaji wa album yake ambayo pia anatarajia kuiachia mwaka huu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa kule, tukaona tia so baada ya Diamond Platnumz kuonekana akienda kule, mara kidogo tukaona pia Harmonize akitoka Zanzibar na yeye akirejea huku, na hatimaye tukaona ameunga moja kwa moja mpaka Nairobi. Watu he, vipi tena, mbona tu Diamond kwenda kule Harmonize amechomoka naye, kunani? Umeona? So this time tunavyoongea hapa Harmonize yuko jijini Nairobi kule kwa ajili ya mapumziko yake ya muda ambao hajausema, umeona, na hiyo baada ya kumaliza album yake, na ametufahamisha hivyo pia kupitia Instagram yake ambapo amepost picha tofauti tofauti ambazo alikuwa akiwasili Nairobi kule na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: "My album is done, it's time to flex. Yo, Nairobi single boy just landed. You know the vibe." Kwanza pia hapa Harmonize ametufahamisha kwamba sasa hivi yuko officially, yani officially kabisa single boy. Umeona, na hiyo baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake na alikuwa mpenzi wake Kajala Masanja kutokana na sababu ambazo wengi tunazifahamu, umeona, za kudaiwa Harmonize sijui kumtongoza Paula sijui nini, mambo kiwao, mpaka kuingia kwenye tofauti na Rayvanny, kufikishana mapolisi, mavitu kama haya hapo, umeona. So Harmonize toka ameachana na Kajala hajaweka wazi kama yupo kwenye mahusiano au la. This time ndio ameweka wazi kwamba sasa hivi ni officially single boy. Na wiki iliyopita by the way tulimuona akiwa yeye, baby mama wake pamoja na mwanae Zuu wakiwa wanafanya shopping na vitu kama hizi hapo, na hata watu kuhisi kwamba pengine Harmonize anaweza karudisha majeshi kwa mama Zuu, umeona, ambaye tunamfahamu kama Official Chantel, umeona, lakini haikuwa hivyo. Harmonize this time amesema kwamba yuko officially kabisa single boy. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I